Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Big shout out kama umeendelea kutufuatilia. Nimekusogezea story ya watoto wawili wa mastaa wawili kutoka hapa nchini Tanzania. Hapa nakuwa nazungumzia Naseeb Abdul Diamond Platnumz pamoja na Shetta. Watoto wao ni Princess Tiffah pamoja na Official Qayllah. Ni watoto fulani ambao wamekuwa na vitu vikubwa sana. Nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu mimi pamoja na wewe, alafu tunaweza tukatazama kitu kwa watoto hawa ambacho hata ukute wazazi wao hawajawahi kukiona, alafu tukajikuta tumewaongezea kitu kupitia sisi ambao tumekuwa tukiwatazama. Ni watoto fulani ambao wamekuwa na IQ kubwa sana tofauti na umri wao. Ukimwangalia Princess Tiffah kuna mambo anafanya hata kuna watu wazima hawawezi kuyafanya, alafu ni mambo yenye impact kubwa sana katika jamii. The same to Qayllah, mtoto wa Shetta, amekuwa pia na tabia kama hizo. Anafanya vitu ambavyo ukitazama unasema oh my god, mbona mtoto mdogo sana huyu, alafu anafanya vitu ambavyo hata Amber Lulu hawezi kufanya, mbona anafanya vitu vikubwa sana, unabaki unashangaa yani. Lakini ndio hivyo, utukufu wa Mwenyezi Mungu umedhihirika katika vichwa vya watoto hawa. Kwa hiyo nikasema si mbaya tupige story mbili tatu ili tuweze kutazama zile ambavyo wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti katika jamii, namna ambavyo wamekuwa wakiwa challenge wazazi wao. Unabaki tu unacheka mwenyewe unasema oh, hata baba ameachwa solemba hapa na mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana ndani yao, na kama wazazi wakiwaendeleza watoto hawa katika miaka ya baadaye watakuja kuwa watu wakubwa sana. Unajua, katika jamii zetu za Kiafrika tumekuwa watu wa kawaida sana. Unakuta mtoto ana kipaji toka akiwa mdogo, lakini mzazi akikua anampeleka shule, anamwambia nataka uwe daktari, nataka uwe askari, nataka uwe nurse, nataka sijui uwe nani. Wakati katika nchi za wenzetu mtoto anaendelezwa katika kile ambacho ameonekana kuwa nacho toka akiwa utotoni. Kwa hiyo mi waga nawaza ikitokea Diamond Platnumz na labda Shetta na wazazi wengine wakawaangalia watoto wao katika jicho la tatu, wasiwapeleke katika zile kazi zilizozoeleka na hata wasirithi kazi za kuwa wasanii kama za baba zao, lakini ni watu ambao wana talanta kubwa sana wale watoto. Sema ndo hivyo, jamii zetu za Kiafrika, baba ni mwanamuziki na mtoto atataka kuwa mwanamuziki, inakuwa hivyo. Lakini ukienda mbali na ule wanamuziki wao, ni watoto ambao wana kitu kikubwa sana. Tukianza na Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 4 toka alipozaliwa, lakini huwezi amini ni mtoto fulani ambaye yani hata ukiangalia ile miaka 4, mwaka huu anatimiza miaka 5 mwezi wa 8, lakini yani kana akili mpaka hata babake mwenyewe anasema huyu mtoto huyu akikua nitapata sana shida. Mwenyezi Mungu nijalie tu nizidi kuwa na pesa kwa sababu zitanitoka nyingi sana. Cha kwanza tukizungumzia kwa watoto wa mastaa Tanzania, ndo mtoto ambaye anaongoza kuwa na followers wengi wengi sana. Ana followers 2,500,000. Hata mastaa wengine wakubwa kawazidi, hata Amber Lulu hapo agusi, hata sijui nani agusi, unajua eh? Yani ni mtoto ambaye amekuwa na followers wengi sana sana sana. Sio Amber Lulu tu, hata mimi ni mkubwa lakini kananizidi, unajua eh? Ana followers milioni 2.5. Na toka alipozaliwa ile mwaka 2015 alifunguliwa Instagram page yake, watu wengi wakaenda kumfollow. Na kipindi nakumbuka alivyozaliwa huyu mtoto hawakuweza kumuonyesha mpaka alivyotimiza siku 40 baada ya kuzaliwa kwake. Hii kitu amekuwa akifanya watu wa huko mbele, lakini pia tuliona kwa Diamond Platnumz naye aliweza kufanya hivyo. Mtoto wake hakuweza kuonekana ile mwanzoni kabisa alivyozaliwa, wakati tunamuona mkono, tunamuona mguu, tunamuona kiwiliwili tu, yani huwezi kumuona usoni. Alivyotimiza siku 40 baada ya kuzaliwa kwake, kwa sababu alisomewa dua, alifanyiwa ile 40, ilikuwa kubwa, ikaonyeshwa hadi Clouds TV. Nakumbuka kipindi hicho Wasafi bado haijakuwepo, ilionyeshwa Clouds TV na kuambia ma YouTube huko wapi na wapi, akawa ameonekana. Na hata alivyozaliwa pale pale tu akawa brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Nakumbuka alikuwa ni brand ambassador wa Vodacom, akawa brand ambassador wa GSM Mall kwenye nguo za watoto, akawa brand ambassador wa NMB. Yani ni mtoto ambaye alikuja na baraka zake, makampuni tofauti tofauti yakamfuata kuweza kutangaza biashara zao. Umeona ni namna gani ambavyo watoto wengi mbona wanazaliwa hawajapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo mtoto amekuja na upepo wake. Lakini ukitazama vitu vingine ambavyo vimekuwa vya tofauti, ni kabinti fulani ambako kanakuwa kwa namna tofauti. Yani kwanza kanakuwa haraka, lakini mbali na kukua haraka kana akili. Zile ambavyo mama yake amekalea tofauti, kamekuwa kana akili sana.
Tukianza na hata kwa kukariri baadhi ya vitu. Mtoto sijui ana kichwa gani yule. Juzi tu tumeona wimbo wa karantini umetoka. Mimi mpaka leo hata kuna mistari sijaishika. Lakini yule mtoto ile sehemu ya Zuchu anavyoimba, sijui take selfie, sijui Insta, Snapchat kote posti, sijui wakomeshe mabitozi, sijui nini nini. Yaani ndio mwenyewe unaona raha. Ukifikiria ni muda mfupi tu toka ule wimbo ulivyotoka siku ile tarehe 22 Mei, nakumbuka. Pale pale mtoto akaanza kuimba. Pale pale wimbo ukapostiwa. Watu hata hatujaanza, yani hata kule YouTube haujaenda hata trending ulikuwa hata hujafikisha sijui views ngapi, mtoto ameshapostiwa anaimba. Mpaka watu wakajiuliza ni kwamba baba yake alimtumia mapema before kuutoa au ilikuwaje? Lakini mbona mtoto amekuwa na kichwa fulani cha kukariri sana, amekuwa na IQ kubwa sana. Lakini mbali na ule wimbo wa karantini, tumekuwa tukiona za ambavyo amekuwa akimuelezea baba yake. Mtoto mdogo lakini amekuwa na ile self confidence. Yani amekuwa na ana uwezo wa kujieleza mwenyewe. Kanaweza kakasimamishwa hapo, unaona, hello, my name is Tiffah, sijui nafanya hichi nafanya hichi. Sasa unaweza kuna mtu mwingine kujielezea tu jamani, kwa lugha za wenzetu hizi zimekuja na Mary na kuwa mtihani. Yaani wengine tulikuwa tukisimamishwa hata pale kwenye ile morning speech unabaki unaona gaga shule nzima inakutazama. Lakini Tiffah mtoto mdogo huyu anatuburuza. Hii kitu hata kwa Diamond Platnumz imekuwa ikimpa mtihani. Nakumbuka Diamond Platnumz alikuwa anatuchekesha kipindi kile, bado hawajatofautiana na Mama T. Unakuta anamposti mtoto wake anamuongelesha Kiingereza hadi anasema, Tiffah, hapana mama, nakupeleka shule mwenyewe lakini usinitese babako. Mtoto anaongea ngeli, ngeli, anatema ungenge. Hata Auntie Darin, sijui Auntie Esma, bibi Mama Dangote, Angoshamte, babu wote hawajui. Saa nyingine hadi Mama Dangote anasemaga, usitutese sasa mjukuu wangu, mbona unaongea vitu vya wazungu sana. Umeona za ambavyo anazungumza, alafu anazungumza Kiingereza fulani kitamu kizuri, acha Kiingereza chetu cha kuungaunga mwana. Mtoto anazungumza vizuri sana. Lakini mbali na hapo, ukimtazama pia huyu mtoto kuna baadhi ya vitu vimekuwa tofauti, namna ambavyo amekuwa, tunaweza tukasema ana uelewa mkubwa sana ukizingatia hata katika janga la corona, namna ambavyo amekuwa akifundisha watu namna ya kuvaa maski, umuhimu wa kuvaa maski, namna ya kujiweza kujilinda kwa kupaka sanitizer, kunawa maji safi yanayotiririka na sabuni. Yaani amekuwa akitoa darasa. Ukienda katika Instagram page yake utaona amekuwa ni mtoto fulani ambaye anatoa sana darasa la namna ya kuweza kujilinda, nini vitu kama hivyo. Anakuambia usitoke nje kama hujavaa maski, corona itakupata, unaona vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine, anajieleza vizuri sana. Hii ni kitu ambayo watu wameiona. Mbali na hicho, mama yake amekuwa akimfundisha kupika bado mdogo sana. Anakuambia, hello, my name is Tiffah and my mom is Zari, the boss lady, and today we are cooking chicken and nini nini sijui nini nini. Kanaanza kukufundisha kwa sababu unataka kupika kuku, sijui inabidi uwe na hichi na hichi. Yaani unamuona mtoto fulani ambaye kama akiendelezwa, kwanza kwa mimi ninavyomuona atakuja kuwa mwalimu mzuri sana. Atakuja kuwa mwalimu mzuri sana. Hata kama baba yake ikitokea akamtaka arithi mikoba ya kuwa mwanamuziki, kwa sababu mama yake amekuwa ni mwanamuziki, baba yake amekuwa mwanamuziki, basi atakuja kuwa mwanamuziki ambaye ameendelea, sababu atakuwa na vitu vingi sana ambavyo anavijua akiwa bado yuko katika umri mdogo. Kwa hata kama akija kukua atakuwa kuwa na vitu vizuri sana. Kwa upande wako ukimtazama huyo mtoto unamtabiria kitu gani? Yaani unadhani kwa huko baadaye aidha akija kuwa na umri wa miaka 15, 20 hapo atakuwaje? Kwa sababu ndo kwanza ana miaka 4 na mwaka huu anaenda kutimiza miaka 5. Lakini mbali na Tiffah, nimekwambia leo tutamtazama pia mtoto wa Nurdin Bilali, mtoto wa Shetta anaitwa Qayllah Nurdin Bilali, Qayllah mwenyewe, official Qayllah. Katoto fulani ambako meno yake yamegoma kuota, kana mapengo. Lakini ni katoto fulani kazuri. Kwanza katoto fulani karembo, lakini pia unafahamu kwamba Qayllah yeye ana umri wa miaka 7. Qayllah na Tiffah ni tofauti. Qayllah amezaliwa mwaka 2013, Tiffah amezaliwa 2015. Unaona eh? So Qayllah ana vitu vingi sana pia na yeye kwa kumtazama. Kwanza ni mtoto fulani ambaye ana uelewa mkubwa sana. Anajua pia kuchanganua mambo. Ukitazama baadhi ya video zake ambazo huwa anaongea na baba yake, unaona kabisa mbona mtoto mdogo hivi alafu anachanganua jambo kwa upana kabisa mpaka mtu unabaki unamshangaa. Lakini mbali na hilo, amekuwa ni mtu ambaye amekariri sana hata nyimbo za baba yake, the same kama alivyo Tiffah. Yaani Qayllah babake akitoa wimbo leo unamuona anauimba wote. Lakini mbali tu na ngoma za babake, hata watu wa nje, kuna ule wimbo mmoja wa Nyashinski anauimba wa Malaika. Yaani anaanza ubeti wa kwanza mpaka wa mwisho mtoto anajua. Ambapo mimi ukiniuliza najuaga tu pale uko sawa na wote malaika sijui na nini nini hivyo basi, unaona? Lakini mtoto anajua ubeti wa kwanza mpaka wa mwisho. Na si tu kwamba anaujua muziki, hata darasani unaambiwa ni mtoto ambaye anashika namba vizuri kabisa.
Kwa hiyo ni mtoto fulani ambaye ikitokea babake kamuendeleza katika alichonacho, basi atakuja kuwa mtu mmoja mzuri na mkubwa sana baadaye. Hata katika siasa unajua, anakuja kuwa mtoto kiongozi mkubwa, tunawapata kina Mama Samia Suluhu wa baadaye. Lakini mbali na hilo, pia Qayllah katika kujielezea amekuwa akijua kujielezea vizuri sana. Napendaga kanavyoongea kakiwa kanamuelezea babake, my name is Qayllah Nurdin, sijui niko hivi na hivi na leo tunataka kufanya, yani unaona. Alafu sasa hivi zimekuja zile challenge za sijui mito, sijui kufanya nini. Ona namna ambavyo anakuwa anacheza na babake mpaka mtu unabaki unacheka. Lakini mbali na hilo, ni mtoto fulani pia katika janga hili la corona ambaye pia ameonyesha umuhimu wa kutambua kwamba tuna maradhi ambayo yameingia corona. Kuna baadhi ya video kama umezitazama katika Instagram page ya babake na Instagram page yake, namna ambavyo anamwambia babake, no baba, huwezi kuingia ndani hujanawa mikono. Yaani unaingiaje huko ulikotoka umeshikana na watu wangapi? Unaona? Yaani mtoto anajikuta anamkumbusha babake, kama ambavyo Tiffah nimekuwa umeona namna ambavyo amekuwa akiwaelekeza watu namna ya kuvaa maski, kupaka sanitizer, na yeye hivyo anamwambia babake, baba, hapana. Yaani huwezi tu kuingia ndani hujanawa mikono, hujapaka sanitizer. Umeshikana na watu wangapi kwa fujo umshike mtoto? Anasababu ana mdogo wake anaitwa Kamla, mtoto wa Shetta pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mtoto yani mtoto anakuwa mdogo lakini ana vitu vikubwa sana. Ukizingatia watoto hawa baba zao ni marafiki. Baadhi ya watu wanasema kwamba hata Tiffah angetoka sasa kule kwa wazungu aje kuishi kwa Waswahili, akutane na yule mtoto, wajengwe katika ile misingi mizuri, watakuja kuwa watoto wazuri sana. Ukizingatia baba zao ni marafiki, ingawa hapo katikati waliwahi kutofautiana na siku hizi tunaona urafiki wao umeweza kurejea kama zamani, lakini sio sana ambavyo walikuwa wana hang kila sehemu, naona wako wote. Kwa hiyo ni watoto fulani ambao wamekuwa na vitu vikubwa sana. Kwa upande wa wazazi, kama wakiwatazama katika namna ya tofauti na wakawaendeleza katika vitu wako navyo, kiukweli watu wengi wamekuwa wakiwatabiria makubwa sana. Watakuja kuwa watu fulani ambao yani sijui tu, lakini kama wakifuatiliwa vizuri watakuwa watoto fulani ambao watakuwa wakubwa sana na watafanya vitu vizuri mno kwa kuwatazama tu the way ambavyo unakuta Qayllah anazungumza, ana ile tunasema self confidence, yani wewe mwenyewe kujiamini kutoka ndani, yani unaweza ukajieleza kitu alafu ukashawishi na wengine. Qayllah amekuwa akienda hadi katika interview tofauti tofauti. Kuna kipindi Shetta aliwahi kumpeleka katambulishe ngoma. Aisee, unajiuliza huyu ni mtoto ni mtu mzima? Yani kanaongea fulani hivi. Kwa hiyo ni watoto fulani ambao wamekuwa na vitu vikubwa sana. Nikasema si mbaya tuwatazame watoto hawa, vituko ambavyo wamekuwa wakifanya, namna ambavyo wamekuwa wakifanya vitu pia vya kuhamasisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kushauri wazazi wao katika kuendeleza talanta zao? Sio tu ile baba, kwa sababu katika ukoo wenu kuna askari unataka mtoto kawe askari, haipendezi hata kidogo. Mwache mtoto awe kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, unajua ndio inapendeza zaidi. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Tunamtazama Princess Tiffah pamoja na Official Qayllah, mtoto wa Naseeb Abdul pamoja na mtoto Nurdin Bilali, Shetta pamoja na Diamond Platnumz. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie utazamaji mwema wa YouTube channel yetu. Endelea kuona sisi. Bye bye.
So wash your hands or use sanitizer because of this corona. This corona kills. It's like pneumonia, it's pneumonia.
Okay. Can you repeat that message for them?
No touching, no hugging, no kissing,
Sasa bro, nataka tufanye kitu kimoja. When you're done washing it, tunaanzia hapo eh?
and no going outside.
Kidogo kama
No going outside.
Yes, alafu geukia kamera hiyo.
Stay home, stay safe.
Okay?
Kishe
Kwa message yako.
namjua. Mtamu wa embe bichi namjua. I need to speak to the people.
I don't know what you're going to tell the people. You always have something to say. Is this Tiffah? You really have nothing to say?
Yeah.
Really?
Yeah.
Who put this lipstick on you?
You.
Because you said you want to go somewhere. It's public holidays, but it's quarantine.
Mm-hmm.
Are you bored?
Mm-mm.
What are we going to do today?
We're going to make pancakes.
What else? Chapati and mandazi maybe? And pilau?
What's pilau?
The brown rice?
Yeah.
Mm-hmm.
But I don't like it.
What do you like?
Chapati, pancakes, mandazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, you're such a Swahili baby. Hmm? Yeah, I can see that.
What?
I'm gonna tell the people what it's gonna be coronavirus. So when you go out, you wear your mask, okay? But when you don't wear your mask, you're gonna get coronavirus in your mouth. Then you must wear your mask. Then you must go out and drive. That's easy. Easy capizi.
Very easy capizi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.